Mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameshushuliwa katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuweza kudanganya. Kwa mujibu wa wajuzi wa mambo, wanasema kwamba amedanganya ile cheni aliyonunuliwa na mtoto wake imenunuliwa kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 110, jambo ambalo watu wanasema hapana, ni uongo, ni shilingi 94,000. Sasa unabaki unacheka kwa nini? Baadhi ya watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii wamemuogesha mvua ya matusi, wamemtukana kweli kweli, wakisema ni muongo, haiwezekani kila siku wao wamekuwa ni watu wa kuongeza sifuri nyuma. Wanasema unaijua dola 48,000 wewe? Eti unaandika oh thank you my son, dola 48,000. Ai, unaijua dola 48,000 ni milioni 110 za Kitanzania, ile ni dola 48. Unajua watu wameenda kugugo, wakaichukua ile cheni, wakaenda kule wakauliza bei, wakaja wakasema umetupiga, haiwezekani, hii si bei halali ambao umenunua. Sasa sijui kwa nini watu wanapingana na aliyenunua cheni au aliyeletewa, lakini hii ni kuendelea tu kuleta ule ubishani wa hapa na pale. Kupitia Instagram page yake, Mama Dangote alishare cheni ambayo kijana wake amemnunulia, na ni kuonyesha upendo kwa sababu alimshukuru. Akaandika kwamba kuzaa kuzuri, asante baba yangu Nasib Kichwa, pale akamtagi Diamond Platnumz, kisha yale andika dola 48.003. Diamond Platnumz alikuja alireposti kile alichokiandika mama yake kwamba love you mom, akawa ameshukuru baada ya mama yake kumshukuru. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikwenda kuGoogle na wakaichukua ile cheni ambayo Mama Dangote ameletewa, wakaenda kule wakauliza. Kuna brand moja ambayo inauza hiyo cheni inaitwa sijui nini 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 huko, then wakataka kujua kwa Tanzania ni shilingi ni sawa na kiasi gani, wakaambiwa ni shilingi 94,002.81. Umeona hiyo pesa ya Kitanzania shilingi 94,000. Alafu huku tulijuzwa kwamba ni shilingi milioni 110. Sasa watu wakasema he, mbona kama mnatudanganya? Kupitia Instagram page ya mdaku mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Jay Maudaku alienda kuandika kwamba wabongo walishakwenda kufukunyua. Watu wakaanza kutiririka pale sasa comment, wakaanza kumtukana. Kuna huyu mmoja alisema kwamba wanatufanyaga wajinga sana, yaani cheni milioni zaidi ya 100 huku mama anauza vitenge Sinza na mwanae, wasitufanye mandondocha. Acha. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba huyu jamaa anawafanya watu wajinga kwa kuleta show off, wrong timing na madude yake ya Sunday marketing. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba tena hiko cha 90,000 ni kizuri kuliko cha Mama Dangote. Yaani unaambiwa kwamba mbongo mpe picha, caption anakuja nayo mwenyewe kabisa. Eti anakwambiaje? Eti tena hicho cha 90,000 ni kizuri kuzidi cha Mama Simba. Aisee. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hiyo dola Mama Dangote alivyoiandika tu nikajua tumepigwa dola 48.00. Kuna huyo mwingine alicomment akasema kwamba mna uhakika material ndio hayo? Hata ukitaka macho matatu ya 500,000 huku Tandika zipo, njoni kuuzie. Huyo alikuwa anajaribu kuelezea kwamba unaweza ukasema kwamba amedanganya, lakini yeye material yake ni original, alafu hicho ambacho kimewekwa hapo kikaa ni fake. Akasema hata simu macho matatu ipo ya 500,000 Tandika kwa mujibu wake. Sasa sijui huko Tandika wenzetu nyewe hizo simu za macho matano za 300,000 mnazitoa wapi? Au ndo zile inakuwa imevishwa tu huku nje macho matatu, lakini ukiwasha inakuletea brand ya simu nyingine kwa ndani. Lakini kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba sasa watu hawaelewi kwenye market kila kitu kina fake na original, inategemea yake ni ipi, kila brand ina fake zake kibao. Huyu alikuwa anajaribu kumtetea. Kuna huyu mwingine alikwenda kucomment akasema kwamba hizo cheni zipo kibao pale Kariakoo mtaa wa Kongo na DDC, zinauzwa 50,000 tu, zinachelewa kupauka ila usiiogee. Huyu pia alikuwa anajaribu kuweka ule ujanja wake, anakuambia ukienda Kariakoo pale mtaa wa Kongo na DDC utazikuta, lakini usioge nazo, ukioga nayo inapauka. Alafu anakuambia inauzwa 50K, akimaanisha shilingi 50,000 za Kitanzania. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba nakufa, technology iko juu sana. Yani unaweza ukadanganya kitu lakini watu wanaenda na teknolojia, wanakwenda ku Huko wanaandika, then wanaletewa bei kamili ambayo wao wanaijua. Kuna huu mwingine alisema kwamba du 94,000 ngoja na mimi nikanunue. Lakini kuna mwingine alicomment akasema kwamba but when you convert that in US dollar bado ni 40.79. Lol, maybe alikinunua wakati dola ikiwa juu. Tumieni akili, acheni kuwa, akatukana hapo. Yale alichokuwa anamaanisha anasema kwamba hata ukienda kuconvert Kiswahili ni kuwekeje, kuichange sasa fedha ya Kitanzania ndo utapata hicho. Akanasema utapata dola 40.79 kwa 94,000, yani anamaanisha. Kwa hiyo hata bado hapo ile 48 ni kama vile tunakuwa tumepigwa, alichokuwa anamaanisha. Au labda alinunua kipindi kile dola ikiwa iko juu na sasa hivi dola labda imeshuka. Alikuwa akijaribu pia kumtetea. Kuna mwingine alicomment akasema sasa itakuwaje? Mbona mnazidi kutuchanganya? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba labda aliponunulia ndio zinauzwa hivyo jamani. Sasa tusemeje sisi? Nadhani tu inabidi mkae kimya kwa sababu vitu vinakuwaga vitu tofauti. Sasa tuambie kwa upande wako, ukiwa labda ni mfuatiliaji mzuri and umepita huko kwenye masilver, magoldi, sijui manini huko, maalmas, madiamond, unaweza ukawa unajua kwa kutazama tu kitu ukakiona 48,000. Afu hapa unasema hapa kweli dola 40 sawa kama na shilingi 94,000 fulani hivi ya Kitanzania iliyochangamka. So unaweza kutuambia ni kweli amedanganya au wale ambao wanasema inaweza kuwa ni feki ndo inauzwa bei hiyo, lakini yake ambayo ni original inauzwa milioni 110. Baadhi ya watu wanasema kwamba ni ngumu sana, watu wamekuwa wakilia. Mange kuna kipindi fulani aliandika kwamba wafanyakazi wake wa Wasafi wanadai mishahara, wanalalamika kwenye mitandao, alafu unakwenda kumnunulia mama yako cheni ya dola milioni 110. Ingawa hatujawaona wafanyakazi wamejitokeza, yale ni maneno tu ya mitandao. Wengine wanasema kwamba mbona juzi kati tu Hamisa alitoka kusema matumizi yamekuwa mtihani, unakwenda kumnunulia mama yako cheni ya milioni 110. Hapa tunaweza tukawa tuna jambo la kujadili kidogo. Unajua kila mtu ana kitu ambacho anakipa priority, yani anakipa uthamani kiasi gani, ni kitu gani aanze nacho. Unajua huwezi kusema tu kwamba eti kwa sababu nina 10,000 alafu unadai 2,000 nikashindwa kutumia 10,000 yangu, sijakupa 2,000 yako. Ile 10,000 yangu labda nina mipango ya nayo mingine, unajua. Kwa kudaiwa na mtu kusikufanya ukashindwa kufanya mambo yako. Alafu kwanza madeni ni afya. Eti fulani ananidai, so ushindwe kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hapa nashindwa kuelewa kipi ni kipi na kipi ni kipi, ila kwa wewe pia unaweza ukatupa mtazamo wako, unalionaje hili? Drop comment nayo. Tumeanza mwaka na mambo mengi kweli kweli, watu wanasema hapana, 2022 hebu isha kabisa kwanza haraka sana, yani umekuja kama umekuja ghafla sana kama chafya. Yani umekuja tu afu kaangukia weekend, alafu tena watu tunaanza kupigwa na cheni za milioni 110. Why? Watu wanataka mwaka uishe, mbona mko lesi sana? Ndo kwanza wiki ya kwanza ya Januari. Jamani, hebu tupumzisheni kidogo. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.